Habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saum, na leo tunapika biriani ya kuku. Hapa nina kuku wangu mzima, nimemuosha vizuri kabisa, nimemkatakata vipande vinne, nimempasua pasua kama hivi. Na mchele wangu mimi natumia mchele nusu kwa sababu tuko wachache. Nina vitunguu vyangu hivi, maana tunaanza kwanza kukaanga vitunguu hivi. Vitunguu nimetaka kuwaonyesha, sijavikatakata. Kitunguu cha biriani usikikate huku mwisho mpaka ukatoa hiki chote. Hiki hapa kina sukari. Kwa make sure hapa hichi ukikati unapotengeneza vitunguu vya biriani. Hichi ndio kinafanya biriani yako inakuwa tamu sana. Hichi hapa, hichi. Kwa hiyo vitunguu vyangu ni hivi kwa sababu biriani yangu ni kidogo. Nina kitunguu swaumu na tangawizi. Binzari ambayo unatumia ni hii. Hii hapa. Chicken biryani masala. Aha, binzari yangu hiyo. Natia nana au wenzetu wanaita minti kidogo. Tutatia cotimili kidogo, karoti, hoho, ndimu mbili, nyanya natumia mbili kwa sababu rojo langu ni kidogo tu, na nyanya ya pakti nitatumia nusu. Nitatumia na soya sauce, nitatumia na vinegar kidogo na soya sauce kidogo. Mtaona, ngoja kwanza katekate vitunguu vyangu, alafu naanza kwanza kumuunga na kuku wangu. Haya jamani, naanza kwanza kumuunga kuku. Natia hii binzari ya biriani kiasi kama hivyo, kiasi tu. Nitatia chumvi kiasi, chumvi kiasi. Nisahau kuwatajia maziwa ya mgando, lazima kwenye biriani. Tunatia hapa kwenye kuku kwanza kiasi chake. Tutatia mafuta kidogo. Soya sauce kidogo. Nitatia na vinegar kidogo, hii vinegar kidogo. Kwa hiyo hapo nitaweka na kitunguu swaumu na ndimu moja nitakamulia. Alafu nitachanganya kuku wangu, nitamwacha aingie viungo. Jamani, mnaona kuku wangu sasa hapo yuko tayari, nishamchanganya kila kitu, namwacha aingie viungo, namfunika. Sasa ndo naenda nakatakata vitunguu vyangu, naenda kuvikaanga. Haya jamani, vitunguu vyangu ndo hivi nimevikatakata. Mimi kwa sababu ni kidogo nakaangia tu kwenye sufuria, vikiwa vingi kaangia kwenye frying. Kwa hiyo natia mafuta yangu sasa. Nafikiri mnaona vizuri. Kwa hapo unavikaanga mpaka viwe rangi ya brown. Vikiwa ni vingi unaweza kaangia kwenye frying, ila mimi kwa sababu ni kidogo tu ndio maana nakaangia hapa kwenye sufuria. Kwa hiyo hapa unaendelea unaviacha vikaangike taratibu mpaka viwe brown. Nikiwa naendelea kusubiria vitunguu vyangu viive, nimekatakata nyanya zangu hizi, naanza kutia kwenye blender hivi vyote navitia. Nitatia na soya sauce na vinegar. Alafu nita blend pamoja na vitunguu nitakuja kutia, nita blend pamoja. Mimi napenda kuvisagia vitunguu kwa sababu hapa hawapendi kabisa vitunguu vionekane. Kwa hiyo napenda kuvisagia moja kwa moja kwenye blender. Mtaona naanza kwanza kuvitia hivi vyote kwa pamoja, kitunguu saumu, tangawizi nimekatakata, hii cotimili pamoja na nana, nyanya yangu nitatia na vinegar kidogo na soya sauce pia nitatia kidogo, pia tutie. Ni kuku wangu baada ya kumwacha nusu saa ameingia viungo, na mchoma. Nitamchoma kwenye fryer hapa. Kwa hiyo nitamtia hapa, nitamwekea moto mdogo mdogo na mchoma. Nakuwa nampanga tu vizuri na mweka kwenye fryer langu.
Nawashia moto. Jamani, mnaona vikishafikia hivi sasa, unaona vinakaribia kuiva. Sasa hapa unahakikisha unakuwa unaendelea kuvikoroga koroga ili vyote vipate rangi. Hapa nakoroga koroga mpaka viwe brown. Huku nikiwa nimeshaandaa chombo changu cha kuepulia hapo. Kwa hiyo hapa naendelea kukoroga mpaka vibadilike rangi kabisa. Naona viko tayari vitunguu vyangu hapa, navizimishia na ipua. Naona tayari kabisa. Umeona? Kwa hiyo hapa viko tayari. Vikishachuja mafuta na visagia sasa hapa kwenye ule mchanganyiko wangu wa vitunguu saumu, karoti, nyanya na nana cotimili. Naongezea vimaji kidogo ambapo niliweka na, mnakumbuka nimeweka na vinegar, nimeweka na soya sauce, kwa hiyo ninasaga sasa kwa pamoja. Umeona sasa, kwa hiyo namimina hapa. Ili ndio rojo letu sasa naenda kulitengeneza. Ili nisuzie maji kidogo humu. Ngoja tusuzie. Natia sasa hii Maggi, nitatia karoti pamoja na hoho. Naweka hii tomato paste nusu. Natia binzari ya biriani. Na maziwa ya mgando kidogo. Nitakamulia na ndimu moja. Alafu nitaenda kuiweka jikoni liive vizuri kabisa. Mnaona jamani, rojo langu linaendelea kuiva hapa. Kwa hiyo linaendelea kuiva taratibu. Kuku zangu kule zikishakauka na kuja kuzitia sasa hapa. Kwa hiyo hapa naacha liendelee kuiva taratibu. Haya jamani, maji yangu ya biriani haya ya mchele yani. Ukiweka maji unaweka iliki, baadaye ikishachemka tunatia mdalasini. Alafu sasa ndo natia mchele wangu huu. Natia na chumvi. Nafunika sasa mchele uive. Jamani, mnaona rojo letu likishafikia hivyo, yani limeshakuwa zito kabisa. Tunapasha mafuta yetu kidogo, alafu tunalichoma rojo letu ili ligawanyike. Umeona mafuta kidogo, alafu baadaye mwishoni tutakuja kuyachuja namna hii. Unaona? Kidogo tu inatosha. Mwishoni kabisa unaliacha liendelee sasa. Hapo kama umeligawanyisha liendelee kidogo, afu mwishoni tukija kutia kuku tunatoa mafuta yote, mtaona. Jamani, kuku wangu hawa tayari nimeshawatoa sasa, nawadumbukiza kwenye rojo langu hapa. Hii biriani ukijaribu kupika ni tamu sana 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 sana. Umeona rojo langu limegawanyika vizuri, limekuwa zito vizuri kabisa. Hapa.
Kwa sasa tunaacha moto mdogo mdogo, kuku wetu wanaingia virojo vizuri kabisa. Mtaona mafuta yatajichuja, tutakuja kuyatoa. Hapa tayari. Napunguzia moto, naacha moto mdogo mdogo kabisa. Nafunikia. Na wali wetu upo tayari na uchuja sasa. Jamani, kwa sababu biriani letu sisi ni la kuvundika, kwa naanza kutia wali chini, alafu natia kuku katikati, namalizia wali juu. Aha. Wangu ndo hawa hapa. Mmeona mafuta kwa huku pembeni yanakuwa yamejitenga. Kwa hiyo kwa sababu rojo ni lingi nitalibakisha. Basi sitati ya lote namna hii. Ili mnaona? Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo yale mafuta mafuta ina maana yamebaki, lakini hayajakuwa mengi kwa sababu sikutia mengi. Lakini mmeona rojo langu limechambuka kabisa vizuri. Kwa hiyo nitaongezea tu kidogo hapa. Inatosha kwa ajili wali ni kidogo. Basi wali wangu sasa nautia hapa kwa juu namna hii. Nafikiri mnaona vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa watu huwa wanatia rangi, lakini sisi hatupendelei rangi. Kwa mimi nimekoroga manjano hii ndio natia badala ya rangi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nafunika sasa wali wangu ukauke vizuri kabisa, uchanganyikane vizuri kabisa. Biriani yetu tayari, naona ipo tayari. Kwa hiyo hapa naipua sasa. Na jamani, nafikiri mnaiona vizuri hii kachumbari yangu au salad. Kwa hiyo pika hivi biriani yako. Jamani, biriani ya kuvundika hutii mafuta tena. Yale yale mafuta yanatoshea na wali wako unakuwa mzuri kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Una swali lolote niulize hapo chini. Lakini pia tuna darasa tunafundisha online WhatsApp, karibu sana. Pia ukitaka kuweka oda weka. Karibuni sana. Kwaherini.